Asante sana kwa kuendelea kuifuatilia Fresh Spring Fellowship pale Instagram na YouTube, lakini pia na pale Facebook kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha, lakini pia kwa wale ambao wanatusikiliza kupitia Bombe FM Radio saa 7 mpaka saa 10 kamili jioni kwenye package. Karibu sana. Mimi naitwa Morris Kembo Mori K 88, hilo ndo jina langu. Niko na swaga kwenye kamera, kila kitu kinakaa vizuri kabisa, na hii ni Mtaa kwa Mtaa, na hapa tuko mtaani. Unajua tuko mtaa gani? Tuko Kimara jijini Dar es Salaam. Hii ni Kimara mwisho, lakini barabara kuelekea Bonyokwa kuna mtaa mmoja ambao unaitwa TANESCO. Bwana, tuko hapa moja kwa moja kwa kina Catherine mtaani kuja kujua nini ambacho kinaendelea, lakini pia kuja kuzungumza vitu vingi zaidi kuhusiana na mtaa kwa mtaa. Au vipi bwana? Endelea kubaki hapo hapo, utajua vitu vingi zaidi kuhusiana na mtaa kwa mtaa. Tumefika kwa kina Catherine, mtaa kwa mtaa ya leo ni ya moto sana. Naitwa Mori K. Yes, sasa nimefika hapa niko na Catherine. Catherine, habari za muda huu?
Nzuri nzuri.
Habari za hapa?
Njema, namshukuru Mungu.
Nimekufuata nyumbani kwenu kama ambavyo nilikwambia kwamba nitakuja nyumbani kwenu.
Ndio, ndio.
Bwana, asante sana bwana. Nimefika naona mtaani kwenu cheshi kweli ukiwa nyumbani.
Kabisa, kwa sababu pia inabidi uishi na majirani vizuri ili pia Mungu aweze kuweka baraka zake.
Kweli kabisa. Hebu tuambie Catherine, ni kitu gani ambacho kimenifanya mimi nije huku kwa faida ya mtazamaji na msikilizaji ambaye anatusikiliza muda huu?
Kwa kweli ni changamoto ambayo niliweza kupitia kwa kipindi kirefu, takriban miaka 2 ambayo nimeweza kupitia baada ya familia nzima kupigwa na magonjwa, na pia nikaamua mimi binafsi kusimama na kuhudhuria kila ibada katika madhabahu ya Ngome ya Yesu, na kile ambacho kinachosema madhabahuni natii, anachosema kuhani natii, najaribu kujiconnect ili Mungu aweze kufungua milango yangu. Na leo hatimaye Mungu ameweza kujibu majibu yangu na nimeweza kuponywa HIV.
Kama hujasikia vizuri hivi eh? Najua kama hujasikia vizuri lakini ukweli ndo huo, labda arudie tena. Umeweza kuponywa HIV. Ni tatizo kubwa sana ambalo tunaamini kabisa kwamba kila mmoja anaamini kwamba ni tatizo ambalo halina dawa, kwa sababu madaktari, matabibu na madokta bingwa duniani kote wanaamini kwamba hii tatizo halina dawa na wameshindwa kwenda sehemu tofauti tofauti, wamehangaika sana lakini wameweza kushindwa kupata ufumbuzi. Hebu tuambie, ilianzaje kwako na uliishi nayo kwa muda gani?
Ilianza toka mwaka 2019 ambao nimeweza kupambana takriban miaka 2. Kwa hiyo nilikata tamaa, lakini nilipokuja kufahamu kwamba madhabahu ya Yesu Kristo, nikaamua kwenda kuchukua hatua na kuendelea kujiconnect, kuhudhuria kila ibada bila kukosa. Na wakati mwingine mimi nakosa ibada lakini naumia, lakini sina jinsi sababu nakuwa katika majukumu mengine. Lakini sikuweza kukata tamaa, ule wakati ambao naupata naenda kuhudhuria ibada.
Anaendelea vizuri, maana hata juzi kati hapa tu alikuwa anapika hapa nje.
Yeye mwenyewe alikuwa anapika kabisa.
Kwa kweli hiyo siku nilistaki, nililia kwenye chumba cha madaktari, nililia. Walinisihi sana, wakaniambia kwamba usilie. Wakajitolea mfano, dada mmoja akaniambia, unaniona mimi? Mimi niko na HIV naishi, lakini usiona nafanya kazi zangu na majukumu mengine yanaendelea. Usijali, huu sio mwisho wako, kikubwa zingatia zile dawa unazopewa, na pia muombe Mwenyezi Mungu atakusaidia tu.
Ulikuwa unatumia dawa?
Ndio.
Kila siku?
Kila siku, na wakati mwingine na misi dawa, lakini nasema kwamba Mungu yupo hivyo, kwa sababu dozi nilikuwa nazo, kwa hiyo nilikuwa natumia kila siku.
Changamoto ilikuwaje kwa familia baada ya kuwapasha habari kwamba umepata maambukizi ya virusi vya ukimwi? Ilikuwaje na ni nani alikuwa kwanza kuweza kumwambia hizi habari?
Kwa kwanza kabisa alikuwa ni mamangu mzazi. Niliweza kumshirikisha hilo swala, akaniambia usijali, zidi sana kumwomba Mungu, hakuna jambo linaloshindikana kwa Mungu. Lakini pia kiukweli katika utendaji wangu wa kazi nilikuwa si vile kama nilivyokuwa mwanzoni, na hata pia niliweza kubadilika sana. Maana wakati mwingine unafika kipindi unawaza unafanya hivi, lakini kiukweli sikuwa sawa. Sikuwa sawa katika utendaji wa kazi, hata katika mizunguko, kwa sababu ikafika kipindi hata nilipoingia katika madhabahu ya Yesu Kristo nikaachana mambo yote, nikaachana na yale makundi ambayo nilikuwa nayo, nikaachana kila kitu, nikasema Nastahili kusimama, na inawezekana kwamba mimi kuna sehemu ambako nimekosea. Nikaamua kusimama katika madhabahu, nikasimama, nikawa natii, natekeleza kile kinachotakiwa. Pale ninapokosa kutii huwa naumia, nasema kwamba natamani nitii lakini sina. Kwa hiyo kesho tena nasikia neno, nacho natii, natekeleza kama alivyo Yesu anavyosema, kwa sababu anamtumia kuhani Musa, mimi naendelea kufanyaje? Naendelea kutii.
Namfahamu vizuri.
Kuna kipindi eti tunasikia alikuwa anaumwa, ni kweli?
Alikuwa anaumwa.
Kweli.
Ni kweli.
Mama yako ulimpa habari kwa mara ya kwanza kabisa akakupa moyo. Kuna jamii jinsi ulivyokuwa unaishi nao na spidi yako ya kuendelea kuhangaika ili kuweza kutimiza majukumu ya kifamilia yaliongezeka, au ulikuwa na hali ya kukata tamaa ya kuto kujiamini katika kila kitu ambacho unakifanya?
Kweli nilikuwa nakata tamaa sana, kwa sababu katika ile uwajibikaji na nilikuwa sio mimi kama vile nilivyokuwa mwanzo, na pia ikapelekea kwamba hata hii hali ikanipelekea wakati mwingine nilikuwa nakosa, yani nakosa kabisa. Kwa hiyo ninapokosa nakaa chini nakuwa nalia, lakini wakati mwingine nikisema kwamba nafungulia redio nikisikia tu neno la kuhani linanitia moyo, naendelea kunyanyuka, kustruggle na kujua kwamba ipo siku tu historia ya maisha yangu itakuja kubadilika.
Kesi nyingi ambazo tunakutana nazo kutokana na watu ambao wanaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi ni pamoja na unyanyapaaji unakuwa ni mwingi sana mtaani. Hizo ni kesi ambazo tunakutana nazo, ijapokuwa mashirika na watu na serikali kwa ujumla wanaendelea kupambana sana na unyanyapaaji, kutokuwanyanyapaa ndugu zetu ambao wanaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kwa upande wako ilikuweje? Jinsi ilivyokuwa, uliwahi kupitia unyanyapaa wowote?
Hapana, kwa kweli sikuwahi, kwa sababu pia ni familia yangu tu ambayo ilikuwa inajua, na pia tu kitu ambacho wakati mwingine baadhi ya ndugu zangu nikiwaambia kwamba leo mimi siji, naenda kanisani kusali, unakuta kwamba kidogo kuna mvutano fulani, lakini mimi sikuweza kujali. Wanaweza kanipigia simu njoo, lakini mimi siji, siendi, kwa sababu najua kabisa leo nina ibada madhabahuni. Kwa hiyo nakuwa nashindwa wao wanavyotaka mimi nashindwa kutekeleza. Kwa hiyo wakati mwingine walikuwa wanashindwa kujua kwamba ni kitu gani ambacho mimi napambana nacho, na ni kitu ambacho tayari ni kitu ambacho kwetu, yani kipo katika familia, na ni ngumu sana mtu kwamba kukifahamu, kwa sababu mimi nimeingia katika madhabahu ndio nimejua kwamba kumbe kuna kitu ambacho kinatusumbua katika familia, na pia mimi nilikuwa sijui kwamba ni nani anayetusumbua katika familia, lakini ninavyoendelea kujiconnect, naenda kusali ibada, Mungu naye ananionyeshia kwamba ni mtu fulani ambaye yuko ndani ya familia anayewasumbua.
Familia yako ni watu wa kumwamini Mungu?
Ya, sana sana mamangu anamwamini sana Mungu, anasali sana. Wakati mwingine mimi naweza nikawa nimelala ananiamsha usiku, ananiambia amka usali. Kwa hiyo wakati mwingine mimi naweza nikashtuka usiku nikamkuta saa 8 anasali. Kwa hiyo ni familia ambayo inasali, hasa mamangu. Tena sana ni mamangu. Sasa mimi niko naishi na mamangu, na pia mara nyingi sana natumia muda wake usiku kusali. Unaweza mimi nikawa nimepumzika na naamka namkuta kwamba anasali. Kwa hiyo ni mamangu ni mtu ambaye anamwamini sana Mungu, kwa sababu pia yeye mwenyewe amepitia changamoto nyingi. Bila madhabahu ya Yesu Kristo mamangu asingekuwepo.
Alikuwa na changamoto gani kabla hatujamalizia kwako?
Changamoto ni kwamba mamangu mishipa ilipasuka, ubongo ulivujia damu na akapelekwa Mloganzila.
Alikuwa anaumwa na ni ameumwa, sio alikuwa anaumwa, aliumwa sana.
Aliumwa sana.
Aliumwa sana na alipelekwa Mloganzila akafanyia operation ya kichwa. Tukawa tunasubiria pale labda siku utasikia hivi hivi, lakini tunashukuru kwa kudra za Mwenyezi Mungu alitoka salama na mpaka sasa hivi yuko hai, tupo naye
Alitoka mzima kabisa.
mzima.
Na majirani huko mlikuwa mnasema, hey, jamani lolote inaweza ikatokea, tujiandae.
Tuko tunaogopa simu, kuna simu inapigwa mwenzio, kumbe tunakumbushana kwenda hospitali, lakini tunasema labda da tunaogopa hapo, ukiona simu usiku unajua tayari, lakini tunashukuru mpaka leo yuko hai.
Mnatetemeka. Ilimchukua muda gani tangu mmempeleka Mloganzila hospitalini na mpaka kutoka? Ilimchukua muda gani baada ya kufanya operation? Yani alikaa hospitali kwa muda gani?
Alikaa karibia kama sio wiki mbili, karibia mwezi. Alikaa hospitali pale. Hatimaye alikuja akaruhusiwa, akaa hapa nyumbani kwa ajili ya matibabu. Amekaa nyumbani muda mrefu kwa akawa bado anamfuatilia matibabu na kliniki. Lakini bahati nzuri akaenda nyumbani tena Bukoba kwa ndugu zake kule akakaa, na sasa tena karejea yuko Dar es Salaam.
Sasa hivi mnamwonaje, anaendeleaje?
Afya yake kwa sasa ni sio mbaya, naona kama amekava. Labda anaendelea tu na kliniki yake kwa ajili ya kwenda kucheki na nini, lakini tunaona afya yake sio mbaya.
Anaendelea vizuri. Tumesikia sikia pia kwa alikuwa anaenda kanisani kwa ajili ya maombi sijui.
Kanisani anasali hata kabla ya kupata matatizo, lakini huwa anaenda kanisani.
Alikuwa anasali. Kwa inawezekana Mungu pia amemsaidia.
Anasali kabisa, kwa sababu hali aliyokuwa nayo mpaka akafanyia operation ni Mungu mwenyewe.
Ni Mungu tu amemsaidia.
Yeah.
Akafanyiwa operation. Kwa hiyo siku ambayo amefanyiwa operation ilikuwa tulimpeleka Ijumaa usiku ile saa 6 akamfanyia operation. Jumapili mimi ndo siku mara yangu ya kwanza kuhudhuria na madhabahu ya Yesu Kristo. Kufika pale madhabahuni nilikuwa nimekaa nyuma kabisa, ndo mlango ya kwanza. Kuhani aliweza kuninyanyua kwa sababu ni jeneza lilikuwa limefika pale kanisani katika kuomba. Kuhani anaona, akaita, akataja kabisa jina mama, na sijawahi kukutana naye na sijawahi kumwambia jina la mamangu. Alitaja majina mamangu yote. Nilitoka madhabahuni akaniombea. Jumatatu mamangu alitolewa ICU. Ni kitu ambacho walishangaa hata mtaani, wakasema kwamba huwa wanamuitaga bibi mtaani, wakasema kwamba bibi hataweza kurudi tena, bibi yani hapa ndo anakufa. Lakini Yesu alisimama, Yesu wa Kuhani Musa alimsimamia. Leo hii yupo anatembea, anafanya shughuli zake. Kwa kweli anazidi tu kumtukuza, kwa sababu baada ya kutoka mimi nikaa chini nikamuelezea, alikuwa hajui chochote. Ndio akaniambia naomba na mimi unipeleke. Nina mimi nikachukua hatua, nikamchukua mama, nikaenda naye madhabahuni, akawa anahudhuria ibada mara kwa mara.
Na si wenyewe tuko hatuzani kama atapona haraka haraka.
Yaani mkajua kabisa kwamba huyu harudi huyu.
Huyu arudi.
Lakini kwa bahati nzuri akarudi.
Bahati nzuri alirudi, tumemshukuru Mungu na tunamuona mpaka sasa hivi hali yake inaendelea vizuri.
Anaimarika vizuri. Tunasikia eti sasa hivi anaenda kanisani, ni kweli?
Anaenda kanisani.
Anaenda. Kwa inawezekana kanisani pia kumemsaidia.
Na kanisani nako kumemsaidia maombi.
Kweli eh?
Ni kweli.
Unasikilizaga maombi ambayo labda pengine labda anasikilizaga yeye au unamsikiaga akiomba?
Namsikiaga.
Akiomba.
Anatoka kanisani kwa majira ya saa 10 na anarudi nyumbani. Anaombaga muda wa usiku. Tunamsikiaga.
Ila kanisa nalo endaga ulijui au unalijua?
Hapana.
Au pajui kabisa.
Silijui.
Lakini unaamini kwamba inawezekana kanisa limemsaidia sana.
Kanisa limemsaidia.
Basi nasikia ni Kimara Temboni pale bwana kwa Kuhani Musa. Hakika Mungu wa Kuhani Musa anatisha sana. Kama ulikuwa hujui basi sisi tunakujuza haya uyafahamu. Sehemu ni moja tu, Kimara Temboni jijini Dar es Salaam, ndipo ambapo inapatikana ngome ya Yesu Kristo. Karibu sana na wewe uweze kufunguliwa kama mtu ameweza kutolewa ICU, ameweza kutolewa pale ICU akiwa mahututi kabisa hajitambui, lakini akaweza kuonekana pale madhabahuni. Basi hiki ni kitu kikubwa sana na Mungu anamtumia kwa kiwango kikubwa sana Kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha. Hebu tuambie Catherine, sasa turudi upande wako. Siku ya kwanza kabisa kujigundua kwamba umepona HIV ilikuwaje na ulijuaje kwamba umepona?
Kwa kweli siku ya kwanza nilikuwa natoka ibadani kwenye mkesha. Kwa hiyo nikasema subiri nipitie hapa sehemu nicheki afya yangu. Ilikuwa asubuhi sana. Yule daktari akaniuliza mbona mapema sana? Nikamwambia mimi nimetoka kwenye ibada, kwenye mkesha. Unasali wapi? Nikamuelezea, akaniambia mimi basi mimi hapo napafahamu. Basi baada hapo akanihoji sana maswali, nikamwambia daktari, wewe naomba unicheki. Akanicheki. Akaniambia nenda akapumzike pale mapokezi. Nikaenda kupumzika. Baadaye akaniita kwenye chumba chake akaniambia walikuambia una nini? Nikamwambia mimi nilikuwa na HIV na pia nilikuwa natumia dawa. Akaniambia mbona vipimo vinaonyesha ni negative, hauna kabisa. Akasema kwamba unajua vipimo, wakati mwingine vipimo huwa vinadanganya. Kwa hiyo mimi kipimo changu kinaonyesha hivyo, upo sawa, hauna maambukizi. Kikubwa jilinde, endelea kumuomba Mungu, na pia baada ya mwezi mmoja urudi tena ucheki afya yako.
Ndio kitu ambacho nikwambia daktari. Kitu gani kilikuja kwenye akili yako baada ya kusikia hayo maneno kutoka kwa daktari ambaye ni mtaalamu kabisa ambaye amesomea hivi vitu?
Kwa kweli mimi yani kwanza nilifurahi, cha kwanza nilifurahi, cha pili nimshukuru sana Mungu kwa sababu amenipigisha hatua. Nimepitia katika kipindi kigumu sana. Pia nikazidi kumshukuru Mungu na pia nikarudi nyumbani, na siku tulikuwa kwenye mfungo wa siku 2. Nikafika nyumbani nikamwambia mamangu akuamini, akacheka, akaniambia unasemaje? Nikamueleza, nikamwambia kwamba nimetoka kupima na sasa hivi sina maambukizi yoyote ya HIV. Akasema jitahidi sana kumuomba Mungu, mshukuru Mungu, pia inabidi uende ukatoe ushuhuda kanisani kwa sababu bila Mungu usingeweza kufikia hapo. Yeah.
Hongera sana.
Bila shaka stori yako ina funzo kubwa kwa mtu ambaye anatusikiliza na kututazama muda huu. Utakuwa na jambo gani la kuweza kumwambia moja kwa moja kwa mtu ambaye anatusikiliza na kututazama?
Mimi nina jambo moja ya kumwambia kwamba kikubwa asikate tamaa, aamini hakuna jambo linaloshindikana, kwa sababu pia mimi nilikuwa na imani kwa sababu pia kuna ndugu zangu nao walipitia changamoto kama ya kwangu. Leo hii ninavyokuambia naye amepona, yuko Misri sasa hivi anafanya shughuli zake kama kawaida. Sawa, kwa hiyo nilikuwa naamini kwamba ipo siku nami nitapiga hatua, Mungu atakuja kubadilisha historia ya maisha yangu. Kwa hiyo kikubwa nawaambia kwamba wasikate tamaa, wawe wanakuja katika madhabahu ya Yesu Kristo, kila anachosema kuhani, kwa sababu yeye anaagizwa, yeye ndo anatuletea ujumbe, tutii. Akusema kwamba jenga hii, fanya hiki, tekeleza. Kama una jitahidi upate, unajiconnect. Pale unapojiconnect, siku moja unakaa, unaomba, unamkumbusha Mungu sadaka yako na imani kwamba anajibu. Kwa hiyo kikubwa ni kukata tamaa, kuendelea kuzidi kumwomba Mungu, na unakuja kwenye ibada, unasali, hakuna jambo linalomshinda Mungu.
Hongera sana Catherine, na tunashukuru pia kwa ushirikiano wako, na leo tumefika mtaani kwako kama ambavyo tulikuahidi na tumefika. Tunashukuru sana pia kwa ushirikiano wako na kutukaribisha mtaani.
Asante sana, karibuni tena.
Tunashukuru sana.
Amina.